Amesimama, tuombe. Baba, asante. Wewe ni mkuu sana. Wewe unatupenda. Unatupenda sana. Unatupenda mno. Unatupenda sana. Unatupenda sana. Asante kwa neema umetupa. Asante kwa kibali umetupa. Kuwepo mbele za uso wako jioni ya leo. Jioni ya pekee, jioni ya tofauti, jioni ya pekee, jioni ambayo wewe uliandaa. Ukajua siku kama hii tutakusanyika chini ya uwepo wako na wingu la Roho Mtakatifu, ili upate kusema nasi, e Bwana, kwa lugha ya kwako ambayo hata kitoto kichanga, hata kitoto kilicho tumboni kinaweza kuelewa ukiongea. Wewe unazo lugha ambazo ukisema kila kiumbe kinaweza kusikia na kikaelewa. Kwa kuwa wewe ni Mungu uliye hai, haufananishwi, haulinganishwi. Hapana Mungu kama wewe, hajawahi kuwako na hatakaa awepo wa kulinganishwa na wewe. Asante kwa ajili ya jioni hii, asante kwa ajili ya madhabahu hii, asante kwa ajili ya kusanyiko la watumishi wako na watu wako na watoto wako na watu wapendao sana, katika jina la Yesu Kristo. Hii ni saa yako Roho Mtakatifu, wewe ndiye mwalimu. Sisi tunapungua ili wewe useme, sisi tunanyenyekea ili wewe uzungumze. Tumia kinywa hiki cha mwanadamu kusema yaliyo ya kwako, kusema yaliyo mapenzi yako, kusema yaliyo ya kwako, kusema yaliyo mapenzi yako. Ule ufunuo wako Bwana ambao umeukusudia kwenye kongamano hili la kanda, na ndio maana linaitwa kongamano la kanda. Hili ni kongamano lako, hii ni semina yako, hii ni semina ya watumishi wako ambao wewe umewaweka, ambao wewe umewapanda kwenye hili kanisa ili watumikie mapenzi yako. Nami ninaomba kwa jina la Yesu, kupitia madhabahu hii, na ijulikane ya kwamba ni wewe umetuleta, na ijulikane ya kwamba ni wewe umetuchagua, na ijulikane ya kwamba sisi ni watumishi wako, na ijulikane ya kwamba ni wewe umeruhusu hii semina iwepo kwa jina la Yesu. Asante kwa wingu lako na uwepo wako ulio katikati yetu. Katika jina la Yesu, mjalie kila mmoja wetu kuelewa na kusikia lililo la kwako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mwenye mwili aseme amen. Ninaomba okay. Amen. Haleluya, haleluya. Hii ni semina ya viongozi, wachungaji na viongozi wa kanisa na wahudumu mbalimbali bila shaka. Amen. Kwa hata kama wewe ni Mkristo, ukijua umeokoka tu na umekuja kwenye hii semina, unasema mwalimu, mimi sio mchungaji, mimi sio kiongozi, mimi sio mwimba kwaya, mimi sio praise team, lakini niko hapa, ujue Roho Mtakatifu amekuleta kwa kusudi jema. Kuna kitu unacho ila haukijui. Amen, amen. Amen, amen. Sasa leo nitaanza na utangulizi, alafu kipindi kinachofuata tutazungumza. Shida yangu ni moja tu, pastors. Hata kule chuoni wananifahamu. Nikifundisha kozi darasani, mwishoni lazima tuombe. Inaweza ikawa mwisho wa hiyo kozi, wiki mwishoni, lazima tuombe. Tumuombe Mungu sana juu ya kile tulichojifunza. Kwa hiyo ukiwa kwenye semina hii, mwambie jirani yako lazima utaomba. Nidhamu na uaminifu katika kumtolea Mungu sadaka. Sasa hiyo sio kichwa cha somo, hayo ni maono ya kitu kinachotakiwa kizaliwe. Si sawa? Si ndio baba askofu? Kwa hiyo nidhamu na uaminifu katika kumtolea Mungu sadaka, hiyo inatakiwa ikae kichwani mwako kwamba katika vitu tutakavyojifunza hapa, Vitakutengenezea hili jambo kwenye maisha yako. Kwanza litakutengenezea nidhamu na uaminifu katika kumtolea Mungu sadaka. Sasa tukisema kumtolea Mungu sadaka, unaweza ukachukua kwa urahisi sana, lakini tutakapokuwa tunajifunza kama viongozi na kama pastors na bishops, Mungu anataka tumtolee sadaka kwa namna gani? Kwa sababu kujifunza kwetu namna ya kumtolea Mungu sadaka ni tofauti na Wakristo. Sisi ni leaders, sisi ni viongozi, na kwenye kanuni ya ufalme alivyo mchungaji ndivyo na kondoo atakavyokuwa. Umenielewa ninachosema? Mchungaji akiwa smart, akiwa vizuri kwenye maarifa, akawa vizuri kwenye utendaji kazi, akawa vizuri kiroho, hilo jambo lazima litawaambukiza na wanaomfuata. Lakini kama atakuwa weak, atakuwa dhaifu, hajielewielewi, hafahamu njia ya kupita, uwe na uhakika walioko chini yake watapata shida sana, kwa sababu kiongozi ndiye anayeonyesha njia, ndiye anayeonyesha njia. Yesu akitufundisha kutoa, sio kwa sababu anataka sisi tutoe, kwamba yeye hakutoa. Anatufundisha kwa kuonyesha kile ambacho yeye alikifanya kwanza. Amen, amen. Akitufundisha uchungaji, sio kwamba anatufundisha sisi tuanze uchungaji, kwamba ni kitu cha mara ya kwanza sisi tunaanza kukifanya. Anatufundisha kwa kuwa yeye amekuwa mchungaji, anaujua uchungaji, kwa hiyo anataka tuwe kama yeye. Amen, amen. Kwa hiyo sasa kwenye utangulizi huu nataka nikupe mentality hii kidogo, ufahamu huu kidogo. Tunaposema a leader, kiongozi, kwenye muktadha wa ufalme wa Mungu, kiongozi sio administrator, sio mtawala. Kwenye muktadha wa ufalme wa Mungu, a leader is a servant, is a minister. Narudia tena, kwenye muktadha wa ufalme wa Mungu, kiongozi ni mtumwa au mtumishi na ni mhudumu. Kiongozi sio mtawala. Kiongozi kwenye ufalme wa Mungu ni mtumishi, ni mtumwa, ni mhudumu wa ajenda, maagizo ya ufalme wa Mungu. Kiongozi sio mtawala, ni mtumwa, ni mtumishi, ni mhudumu, ni mtumishi wa ajenda au maagizo ya ufalme wa Mungu. Na hii kauli ninayokuambia sio yangu. Yesu aliwahi kusema akiwa anawaongoza wanafunzi wake, akasema, mimi sikuja kutumikiwa bali kutumika. Kwa hiyo ukipewa nafasi, ukisema mimi ni mwanakwaya, ukisema mimi ni mchungaji, Mungu amekuita kuwa mhubiri, Mungu amekuita kwenye eneo la maombi, Mungu amekuita kwenye nafasi mbalimbali, kiongozi wa miradi, kiongozi sijui wa nini, kiongozi wa kamati fulani, kiongozi wa ujenzi. Wewe ni mtumwa, ni mtumishi ambaye anatakiwa kupokea maagizo na kuyatekeleza. Tunaposema mtumwa au mtumishi, ni anayepokea maagizo na kuyatekeleza sawasawa na alivyoagizwa. Akitekeleza hivyo, tunasema huyu kiongozi ana utii na unyenyekevu. Amen, amen. Lakini kwa lugha nyingine tunasema yuko na uaminifu, kwa sababu anatekeleza majukumu yaliyo kwenye wajibu wake. Na ndio maana kiongozi yoyote lazima ajue wajibu wake na mipaka yake. Wajibu na mipaka. Usipojua wajibu na mipaka utaharibu. Kwa lugha ya kiroho tunasema hana hekima, kwa sababu hajui wajibu na mipaka yake. Na unaweza usijue wajibu na mipaka kwa sababu hauna maarifa na ufahamu juu ya nafasi ulionayo. Sasa kwenye utangulizi nataka kusema nini? Sasa yule anayeandika, sijasema maono ya semina, maono ya somo ninalofundisha mimi mtumishi wa Mungu. Unayeandika hapo juu, maono ya somo ninalofundisha mimi ni kujenga nidhamu na uaminifu katika kumtolea Mungu sadaka. Amen, amen. Sasa mimi naanza na kipengele hiki. Tunaweza tukasema hivi, kiongozi na wito wake. Sasa nikisema na wito wake, usiseme wito wake, wewe useme kiongozi, au useme mimi kama kiongozi na wito wangu. A leader and his calling. Nimekwambia kiongozi ni mhudumu, ni servant. Kwa unaweza kusema a servant and his calling. Sasa tunaanza na kakipengele ka kwanza, what is a calling? Wito ni kitu gani? Wangapi wanajua Mungu amewaita? Mmeitwa. Mmeanza kuniangusha mapema. Wangapi mnajua mimi nimeitwa? Nimesema kuitwa, sijasema umeitwa kuwa nani. Wangapi wanajua mimi nimeitwa? Wangapi hatujui kama tumeitwa? Safi sana. Wangapi hatujui kama tunajua au hatujui? Yaani tuko katikati. Nafikiri nimeitwa au sijui. Hey. Bwana Yesu asifiwe. What is a calling? Wito ni nini? Tunaposema wito ni kitu gani? What is a calling? Kwa sababu ya utangulizi nitakupa maana moja, lakini kesho nitakuongezea maana nyingi, alafu nikuonyeshe tunakoenda. Kumbuka nimesema a leader and his calling. Kwa kama kuna somo linaandikwa pale, andika a leader and his calling. Alafu vile vitu ambavyo umeona baba askofu ameweka pale kwenye ramani utaviona vinatokeza wapi kwenye hili somo. A leader and his calling. What is a calling? Wito ni nini? Kiongozi na wito wake. Wito ni nini? Ukisema nimeitwa, ukikutana na mwalimu, cha kwanza atakuuliza kama umeitwa, wito ni nini? Ukifeli kujua maana ya neno wito, hautaweza kuishi sawasawa na ulivyoitwa. Na hii ndio changamoto ambayo tunayo kama kanisa, kwa sababu wengi wameitwa lakini hawajui huko kuitwa kwenyewe kuna maanisha nini. Ukisikia mtu anasema mimi nimeitwa kuwa kiongozi au kwenye nafasi fulani, Au nimeitwa kumtumikia Mungu kwenye kwaya, au mimi nimeitwa kuwa mzee wa kanisa. Sasa huo wito wenyewe ni kitu gani? Na ni nani anayekuita? Kwa hiyo tunaposema wito ni mwaliko wa kiungu. Nazungumza kiroho sasa. Ni mwaliko wa kiungu ili kutumikia kusudi la Mungu katika njia maalum. Wito ni mwaliko wa kimungu kutumikia kusudi la Mungu katika njia maalum. Wito ni mwaliko wa kiungu kutumikia kusudi la Mungu katika njia maalum kabisa. Mungu akiweka wito ndani yako, anaweka na njia ya upekee ya kutumikia huo wito au kuishi na huo wito. Wito ni mwaliko wa kiungu wa kutumikia kusudi la Mungu katika njia maalum. Kwa lugha ya Kiingereza kwa urahisi kabisa tunaweza tukasema a calling is a divine invitation to serve God's purpose in a specific way. A calling is a divine invitation to serve a God's purpose, au to serve God's purpose in a specific way. Na ndio maana ukiitwa hautafuti njia zako za kulitumikia kusudi la Mungu. Saa utakapoanza kutafuta njia zako, ndio saa utakapopoteza mwelekeo. Ndio maana ukisoma maandiko utaona mzee ametusomea vizuri wakati anafungua kwenye kile kitabu cha Isaiah chapter 48 verse 17. Isaya 48 mstari wa 17, kwamba Mungu anakufundisha ili wewe upate faida, sio hasara. Kasome Isaya ile 48 mstari wa 17, alizungumza asema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye. Nataka uone hiyo sentence. Nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Sio kila njia. We can have different pastors. Kuna pastors ambao wameitwa kwenye kanisa la PHAMT, hawawezi kuwa sawa na pastors walioitwa kwenye kanisa la Free Pentecost, kwa sababu they serve God but in a specific way accordingly to his purpose. Wanamtumikia Mungu lakini kwa njia maalum, sawa sawa na kusudi la Mungu aliloliweka kwenye hilo kanisa. Ndio maana ukijaribu kubeba kwamba wale wenzetu wameokoka kama sisi, yes, they are born again like you, wameokoka kama wewe, lakini kusudi ulilobeba wewe ni tofauti na la kwao. Ukichukua njia zao unaharibu kanisa. Na sio kwamba wao wanakosea, hawakosei, kwa sababu ile njia inawafaa kwa kusudi walilolibeba wao, and there is no problem for them, but to you kuna shida. Na ndio maana hata mabadiliko yanapotokea yanafuata misingi. Nikiwa nafundisha wanafunzi wangu nawaulizaga, kwa nini kanisa lenu linaitwa jina hilo? Anaanza O, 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 A, A, E. Sasa mchungaji akiwa yuko PHAMT, hajui kwa nini tunaitwa PHAMT, hajui maono ya PHAMT, hajui kusudi la Mungu aliloliweka PHAMT, anababaika sana. Kwa sababu cha kwanza, once you become a leader, unapokuwa kiongozi, cha kwanza lazima ujue Maono ya mahali nilipo ni yapi? Kusudi la Mungu ni lipi? Na lazima ujue mabadiliko, na hasa wale wanaokaa kwenye ngazi ya ubishop. Maono yanapoanza, Mungu anaachilia kwenye starting point, lakini hana maana mtakuwa static. Ndio maana angalia wakati Musa anatoka Misri na Israel, kila hatua Mungu alikuwa akitembea nao, alikuwa anawapa maagizo ya namna ya kwenda na ile vision ya kufika Kanani. Walipofika mlima Sinai, akatengeneza utaratibu mpya ambao hawakuwa nao wakati wanatoka Misri. Walipotembea wakafika jangwani, akaanza kuzungumza nao kwa lugha nyingine ambayo hawakuwa nayo wakiwa mlima Sinai. Na walipoingia Kanani, akazungumza nao kwa lugha nyingine ambao hawakuwa nayo wakiwa jangwani. Na ndio maana leaders lazima awe na uwezo, awe amefundishwa kumsikiliza Mungu vizuri, na awe anajua Mungu ametutoa wapi, ametufikisha wapi, anatupeleka wapi. Usipojua hivyo, mtakaa mahali pamoja kwa miaka ya kutosha na mkifikiri we are going, lakini hamuendi. Sasa nafikiri semina hii imekuleta hapa ili kukuamsha ujue. Usijaribu. Nakueleza hivi kwa sababu tuko kwenye ulimwengu ambao watu wako free kujifunza. Atafungua YouTube, atafungua wapi, atafungua wapi, atafungua wapi. Leo tuna makanisa, unaweza kukuta the same PHAMT, kanisa moja tu la PHAMT, lakini ukitembelea kanisa hili lina ibada zinaendeshwa tofauti, ukaenda hili tofauti, ukaenda hili tofauti, ukaenda hili, pastor anavyohubiri na kuzungumza na mikazo anayokaza to, unajiuliza hii ni kanisa gani ambalo halina uniformity? What kind of church? Sasa sio kwamba kanisa ni baya, lakini the problem is leaders wanaelewa wito waliopewa. Kwa hiyo a calling is a divine invitation to serve God's purpose in a specific way. Ni mwaliko wa kiungu wa kutumikia kusudi la Mungu katika njia maalum. Na ndio maana mzee wetu pale, nimeanzia pale mzee wetu alipoanza, amesema yeye akufundishaye upate faida, anasema ni kuongozae katika njia ikupasayo. Njia ikupasayo sio njia ya watu wote, sio njia ambayo mwingine anaweza kutembea. Ni wewe uliyefundishwa na Bwana ndiye utakayetembea hiyo njia. Kwa mfano, njia ninayotembea mimi, Mungu ameinua mwalimu mwingine kabisa ambaye yuko vizuri, tena anaweza akawa na mafuta mengi tu, lakini hawezi kutembea njia ninayotembea kwa sababu Mungu amenifundisha njia inayonipasa mimi. Kwa hiyo mwingine akiiga atafanya nini? Ataharibikiwa na atakosea. Na ndio maana njia ikupasayo, swali la kwanza, njia inayokupasa wewe ni ipi? Tazame jirani yako, muulize njia inayokupasa wewe ni ipi? Sasa mnisikilize kwenye utangulizi. Mmoja anasema, mwalimu, sasa tunaenda wapi? Utaelewa tunakoenda, wewe subiri, tutaelewa sio muda mrefu. Sikiliza. Anaposema a calling is an divine invitation, is a divine invitation to serve God's purpose. Nataka uone kale kipengele to serve God's purpose. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa God's purpose. Mchungaji, unanisikia? Kuna kitu kinaitwa kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu. Yaani mimi kuwa mchungaji, kuna kusudi la Mungu ambalo kwalo nimefanywa kuwa mchungaji. Mimi kuwa mwimbaji kwenye kwaya, kuna kusudi la Mungu ambalo kwalo nimefanya kuwa mwimbaji. Mimi kuwa praise team, kuna kusudi la Mungu Mimi kuwa mhubiri kuna kusudi. Mimi kuwa kiongozi wa wakina mama kuna kusudi. Mimi kuwa mzee wa kanisa kuna kusudi. Mimi kuwa Mkristo wa PHAMT kuna kusudi. Sasa changamoto tunayokuwa nayo katika siku za mwisho, nyie viongozi na watumishi wenzangu katika Bwana na watu wakuu wa Mungu, mnisikilize. Changamoto tunayokuwa nayo, tunakutana na pressure zilizoko duniani, nyingine za kimaisha. Kwa hiyo tuna divert kutoka kwenye kulitumikia kusudi la Mungu na kuanza kutumikia makusudi yetu. Na hapo ndipo mambo yanaanza kubadilika. Watu wanaingiliwa na kitu kinaitwa disobedience, utii unapotea. Kila mtu anapambana, mwingine anapambania heshima kwamba jina langu lijulikane, jina langu lionekane. Mwingine anapambania nafasi kwamba nataka kupanda nafasi nifike juu. Kwa hiyo kila anachokifanya ni kwa ajili ya nini? Nafasi. Mwingine anahangaikia fedha. Kwa hiyo atatengeneza mpaka mifumo ambayo original ndani ya kanisa haimo, ili ajipatie nini? Fedha. Are we together? Tuko pamoja watu wa Mungu? Ili ajipatie. Sasa wakati anafanya hivyo vyote, anaondoka kwenye calling, anabaki na mwamvuli wa wito, lakini anachokifanya akiendani na wito. Sasa mtu anafikiaje hapo? Nitakueleza tu. Very simple. Kwa yale majukumu na zile sifa za awali alizokuwa nazo anapoteza. Na ndio maana unasikia mtu amepoteza ule uwepo wa Mungu, amepoteza nguvu za Mungu ndani yake, hawezi kutembea na ile power. Kilichomtafuna ni nini? Ameondoka kwenye kusudi. Anaomba leo, anafunga, lakini zile nguvu za Mungu alizokuwa anatembea nao, neema, kibali, power, authority inapotea kabisa. Ule mzigo aliokuwa nao wa kuhubiri Injili unapotea. Ule mzigo wa nafsi zilizopotea aliokuwa nao unapotea. Mzigo wa kuwafanya watu wakuwe kiroho unapotea, watu wa Mungu, unapotea kabisa. Yeye anachowaza nile nini, nivae nini, nilale wapi, basi kila kitu kinapotea. Ephesians sura ya 4 mstari wa 11. Tunatakiwa kujua kwamba Mungu aliyetuita kuna makusudi ya kuitwa na kuwa kiongozi ndani ya kanisa. Waefeso 4:11 mpaka ule mstari wa 12 anasema hivi: naye alitutoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi. Sema kwa kusudi. Umeshaona mchungaji akijua kwamba nimeitwa kuwa mchungaji, angalia kusudi la hizi huduma. Anasema kwa kusudi la kufanya nini? Moja, kuwakamilisha watakatifu. Kuwakamilisha watakatifu. Kuwakamilisha watakatifu. La pili, kazi ya huduma itendeke. La tatu, hata mwili wa Kristo ujengwe. Sasa ile mwili wa Kristo ujengwe, kwa Kiingereza tunasema to edify the church, kulijenga kanisa, the body of Christ. Body of Christ ndiyo church, ndiyo kanisa. Unaposikia mwili wa Kristo, maana yake kanisa. Kanisa lijengwe, lijengwe, lijengwe. Maana yake kuna namna Mungu anataka kanisa lake lifanye nini? Lijengwe. Na anaposema kazi ya huduma itendeke, maana yake you raise up, unainua vipawa na karama ndani ya kanisa ili kazi ya Mungu, kazi ya huduma ifanyike sawa sawa na mapenzi yake. Lakini anaposema kuwakamilisha watakatifu, maana yake watu wameokoka, wanapokuja kanisani wafundishwe, Wachungwe, waombewe, ili wafanye nini? Ili wakamilishwe, wawe vile Mungu alitaka wawe, wawe vile Kristo alitaka wawe, wawe vile Kristo alitaka wawe. Nilikuwa namuuliza rafiki yangu mmoja, he is a pastor. Yeye alisoma kule Uturuki, bachelor yake ya Bible Theology. Wakati nazungumza naye, nikaa namueleza, nikasema why? Kwa nini mtu ameokoka? He is a born again, she is a born again Christian. Ameokoka, ni Mkristo aliyeokoka. Kwa nini mapepo yanalipuka kwa mtu aliyeokoka? Akasema hivi, first, lack of good discipleship. Asema sio kwamba hajaokoka, ila amekosa kufundishwa kwa usahihi. Kwa hiyo unagundua jukumu mojawapo la kiongozi, jukumu mojawapo la pasta ni kuhakikisha anawalisha kondoo kwa maana ya kuwakamilisha, ili wawe perfect, ili waweze kukua, ili waweze kugrow. Mando robos. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize ninapomaliza. Mmoja anaangalia muda, mwalimu mbona muda umeenda? Haya, namalizia sasa. Unisikilize. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nitolee mfano kwa ajili ya pasta. Mko tayari mapasta? Nitoe mfano huu katika watendakazi wote. Sio mbaya, yani natoa mfano wa kimafundisho. Mko tayari watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mfano, tunaposema the nature of a pastor's calling, wito wa kichungaji, asili ya wito wa kichungaji au chanzo cha wito wa kichungaji. A true pastor's calling, wito wa kweli wa kichungaji una mambo yafuatayo ndani yake. Kwa ukisema nimeitwa kuwa mchungaji, cheki ya haya mambo. Na kama yapo, muombe Mungu yawe ndani yako, sehemu ya maisha yako. Unaposema nimeitwa kuwa mchungaji, sio kusimama mbele kusema mimi ndio mchungaji wenu, baba yenu wa kiroho. It is not like that. Ni zaidi ya hicho. Amen, watu wa Mungu. Unaposema nimeitwa kuwa mchungaji, wito wa kweli wa kichungaji unahusisha mambo yafuatayo. Cha kwanza, a burden for souls, mzigo kwa ajili ya nafsi za watu. Mchungaji ambaye ana mzigo kwa ajili yake na sio mzigo kwa ajili ya kundi lake, bado huo wito haujawa sawa sawa. Ndani unasikia mzigo kwa ajili ya nafsi za watu, na huo mzigo unaosikia inakuwa ni a deep concern for the salvation and the spiritual growth of others. Yani unakuwa unatamani, yani unafikiri pastor amekaa peke yake, moyo wake una mzigo, anawaza juu ya wokovu na kukua kwa hao kondoo alionao. Anawaza kwamba huyu fulani fulani, hao watu tangu wameokoka, mbona they remain the same, wako vile vile, kwa nini hawakui? Anapowaza namna hiyo, maana yake kuna jambo analitekeleza yeye kuperfect, kukamilisha watakatifu, kwa sababu watakapokuwa wanakuwa hawa watoto wako, hawa unaosema Wakristo, tayari kinachotokea wanaanza kuwa wakamilifu, wanakamilishwa na yale mafundisho unayowapa, kwa sababu pasta hawezi kupokea ufunuo kama hana mzigo huo. Hawezi. Niamini ninachokwambia, hawezi.
Kinachofanya pasta mwingine akisimama namna hii, alafu akisimama hivi akasema leo ni siku ya kuwaombea watu wanaopita mahali pagumu, Bwana awape nguvu, awasaidie, awatetee. Kinachofanya yale maombi yawe na power, yawe na nguvu ya kuwaimarisha wale wanaoombewa, ya kuponya magonjwa yao, ya kufungua vifungo vyao, ni ile burden iliyoko kwenye moyo wake inayomfanya asilale usingizi. Lakini kama pasta anawaza tu analala, akwambia tu hamna shida, mimi ninachunga kanisa la watu watano, hana hii burden. Na hii sio kwa pasta tu, yaani ukishakuwa kiongozi, hata kama ni kiongozi wa akina mama, moja ya kitu Mungu ataweka ndani yako ni hiki, kwamba hawa ni wakina mama waliookoka hapa PHAMT. Natakiwa nihakikishe wokovu wao uko sawa sawa. Natakiwa nihakikishe wanakuwa kiroho kuliko nilipowakuta wakiwa. Natakiwa nihakikishe maisha yao yanabadilika, watu wa mataifa wamuone Mungu kupitia hili kundi. Sijui unanielewa ninachosema. Wakipita mahali wanasema these people, hawa watu wameokoka, hawa watu wanampenda Yesu. Kinachowafanya watu wengine wazungumze ni maisha yao. Sasa hili ni jukumu la kiongozi, hata akiwa kiongozi wa kwaya. Umeikuta kwaya ina kiburi, kwaya ina vurugu, uwepo wako wewe unatakiwa uchange atmosphere. Na una change vipi? Kwa maisha. Kuna saa ndio maana sifa mojawapo ya pastor anakuambia lazima a lay down his life, anayatoa maisha yake. Hapo nitakwambia juu ya utoaji wa sadaka, sababu nikizungumza sadaka unawaza kwanza fedha. Kabla ya fedha kuna kitu unatakiwa utoe. Jina la Yesu libarikiwe. Sio fedha kwanza, kuna kitu unatakiwa utoe, nitakueleza. Ana lay down his life kwa ajili ya kondoo, anayatoa maisha yake. Ukimkuta mtumishi anayekuzungumzia alafu anakuambia tu Mungu akubariki, na unaona kubarikiwa, usifikiri kazi rahisi. Amesacrifice maisha yake, ameyatoa sadaka ili wewe umuone Mungu kupitia yeye. Unaona mchungaji akisimama anasema Mungu awabariki, na mnasema tu mchungaji aliposema Mungu awabariki niliona nguvu inanivaa. Sio rahisi, watu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ili uonekane lazima afe kwanza, alafu afufuke katika Kristo, ndiye atatembea na hiyo glory. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa ninachosema? Haya, jambo la pili mchungaji anatakiwa kuwa nalo, wito wa kichungaji unahusisha wito ndani, umebeba kingine hiki, a heart to serve, moyo wa kutumika, kutumikia, sio kutumikiwa. Moyo wa kutumikia, sio kutumikiwa. Narudia tena, moyo wa kutumikia, sio kutumikiwa. Unataka kuwa kiongozi wa department fulani kanisani, uwe na moyo wa kutumikia, sio kutumikia, kutumikiwa. Moyo wa kutumikia, sio kutumikiwa, sio kutumikiwa. Kama unatafuta kutumikiwa, then you are going to serve your purpose and not God's purpose. Lakini unatafuta kutumikia, sio kutumikiwa. Huo ndio moyo, yani wito wa kweli umebebwa na hicho kitu ndani, umebebwa na hiyo tabia ndani. Unakuwa na moyo wa kutumikia, kutumikia, sio kutumikiwa. Ndio maana unaona wakati mtumishi anatufundisha hapa, yule wa kwanza anasema, unasikia mchungaji anapanga, anasema praise, nyinyi mtapanga, fanyeni hivi, nataka nione Mungu akijifunua sana. Afu yeye anakaa pembeni, hakisikii kile kitu moyoni, hana ule mzigo. Kwa hiyo yeye anataka atumikiwe, sio kutumikia. Anataka atumikiwe. Ukishakuwa na hiyo huo moyo, maana yake uko nje ya wito, wito wa kimungu, watu wa Mungu, na sio tu kwa pastors. Wito wa kimungu unakudai wewe kutumikia.
Unakudai wewe kutumikia, na nitakuja nikufundishe huko mbele tunakoenda, tunapozungumza nidhamu ya utumishi, nidhamu ya wito ulio nao, nitakuonyesha huko mbele. Utaona kwa nini kuna mapastors wameitwa, lakini mamlaka ya Mungu katika Kristo Yesu haifanyi kazi sawasawa ndani yao. Why? Kwa nini viongozi, mzee wa kanisa ameitwa kwenye ile nafasi, lakini the power of God, nguvu ya Mungu haiflow sawasawa ndani yake? Why? Nitakueleza. Kwa sababu ameshindwa kujua kwamba lazima uwe na moyo wa kutumikia, sio kutumikiwa. Sio kutumikiwa. Na ukishakuwa na moyo wa kutumikiwa, changamoto tu ndogo ikikutana nayo unaanza kusema sijui imekuwaje, yani watu wengine wananichukuliaje, kwa mfano wananichukuliaje, mimi ni mtumishi mkubwa. Wewe ni mtumishi mkubwa wewe? Unanielewa watu wa Mungu? Ukiwa na moyo wa kutumikia, no challenge, hakuna changamoto itakaofanya ujisikie vibaya. Tena kadri unavyokuwa na nafasi, kwa mfano wengine ninyi ni wazee wa kanisa au wengine ni viongozi wa makanisa, kadri mchungaji anavyokupendelea kukuweka karibu, wewe ndio unatakiwa kuwa mtumwa hasa. Be a servant. Unatumikia. Sio mchungaji wako anakuambia njoo, unasema mchungaji, ngoja nifikirie kwanza, nitakuja au sitakuja. Aya, jamani, nisikilizeni. Kwenye church hatuendeshwi na kitu kinaitwa democracy or dictatorship. In the church tunaendeshwa na kitu kinaitwa theocracy. Hiyo ndio mmeisikiliza mnashangaa. Theocracy, Mungu ndiye mfalme, anatoa order, hahitaji mshauriane. Akisema neno lake limesema, hutaki kusema ngoja tushauriane tupeleke hoja. Kwenye theocracy. Na Mungu kwa kuwa ni mfalme, ni roho, anakaa ndani ya watu, ile mamlaka anakaimisha. Ndio maana unamuona mtumishi wa Mungu aliposimama mwanzoni, wakati askofu amezungumza hapa, akaanza kumshukuru kwa kusema wakati wote tunahitaji baraka za maaskofu kama hawa. Alisema hapa. Unaelewa maana yake nini? Ile lugha anayosema maana yake he recognized the authority that God has given our bishop. Anatambua mamlaka ya kimungu ambayo Mungu amempa askofu wetu. Na mtu yoyote asiyetambua mamlaka ya spiritual leaders in the church, mamlaka pia aliyobeba haiwezi kufanya kazi, kwa sababu mamlaka huwa haijipingi. Mandarabasha. Kuna mtu ananielewa anachosema? Yaani wewe ni Mkristo, hautambui mamlaka ya mzee wa kanisa, and you despise your elder. Unajua kitakachotokea? Yule mzee anaweza akawa hajafanikiwa kama wewe, hana pesa kama wewe, lakini Mungu amemwamini, ameweka ndani yake mamlaka. Ukitumia vibaya ukafikiri unatakiwa kuheshimiwa wewe because you have man, because you have knowledge, kwa sababu una akili nyingi, una pesa, una elimu, ukasema mzee wa kanisa ataniambia nini? Sikiliza kitakachotokea. Wewe maana yake huna heart of serving, huna moyo wa kutumikia, una moyo wa kujitumikia. Mwingine hajanielewa, ngoja. Siku moja nilikuwa nimekaa ninaomba, ninaomba, napokea message za watu wengi. Mmoja akawa ananiambia, baba, sijui hivi na hivi na hivi, ananiita baba. Sawa eh? Aliponiita baba, unajua nilichofanya? Wakati nataka kumtumia, wakati namshukuru Mungu namuombea. Unajua kuna watoto unawaombea unatamani hadi ukatoe sadaka kwa ajili yao. Unafahamu hiyo eh? Wengine hamjui. Kwa sababu ya mioyo yao, humbleness walio nayo. Sasa unaombea, unaombea, baba I pray, baba ninaomba, baba ninamwombea huyu mtoto, mfunike kwa wingu la uwepo wako. Unaomba, unaomba, unaomba. Angalia kinachotokea. Wakati unaomba, unajua Roho Mtakatifu anakuambiaje?
Anakuambia kwa nini unaamini kila anayekuita baba ni mtoto wako? Unafikiri wote wanaoniita mimi baba ni watoto wangu? Akasema kwa nini unaamini? Nikasema, yani hilo nilikuwa sijawahi kuwaza. Nikasema wote. Afu baadaye unajua kilichotokea? Akasema mwandikie hii message and you will see. Utaona moyo wake. Wewe sio baba yake. Ana pretend, anaigiza kwa sababu amesikia wengine wanakuita hivyo. Nikamtumia ile message kwa maelekezo yake nikiwa na confidence, nikasema nitaona. Nilivyotuma message, hey. Ukitaka ujue huyu ni mtoto wako, muonye au mkemee, alafu tumia lugha ambayo hujawahi kutumia, alafu msikilize. Nikamtumia message, alichorudisha nilikaa peke yangu nikaanza kucheka. Kasema ya hey, tutafika mbinguni tumechoka sana. Nikakaa chini nikasema ya imani yote niliyompa, alafu sasa ni mdogo. Unajua kuna mtu ni mdogo, yaani mdogo kiumri, mdogo kiroho, mdogo vyote. Sasa mimi nikaanza kuongea hadi kimwili, nikasema huyu Mungu mbona ni mdogo kiroho, mdogo kiumri, mdogo kielimu, mdogo kinini, vyote mdogo. Kiburi hiki kakitoa wapi? Mdogo kila kitu. Lakini jibu alilotoa unajua ndio kizazi chetu. Nilikuwa nawafundisha vijana wangu fulani, nikasema hata mkiwa ndani ya timu usiseme tu kwa kuwa huyu baba tunafanya naye kazi pamoja, then unaweza kupoteza heshima yake. Nikasema kama huwezi kumheshimu kiroho, basi mheshimu kwa umri wa kawaida. Kwa sababu kuna mtu mwingine mnafanya naye kazi ana miaka 60 au 55, wewe kijana una miaka 30. Huyu si baba yako kabisa wa kimwili. Sasa unakuta mwingine kwa kuwa anafanya naye kazi anasema unasemaje? You see? Tabia ile ya unyenyekevu inakuwa haipo. Kwa nikamsikiliza. Sasa kuna simu nyingine sijui kama askofu anapokeaga hizo, tunapokeaga tu sisi. Unaweza kusikia, "Halo mwalimu, habari ya leo? Umeamkaje?" Kijana mmoja aliniambia hivyo, nikaenda kumuona. Nikaenda kumuona na shida na wewe mwalimu. Nikaenda kumuona. Kamnyenyekea tu nikaenda kumuona. Nilipokutana naye ananiambia, "Mwalimu, habari yako?" Nikasema nzuri. Nimekuja kusikiliza. Akasema, "Mwalimu, na shida moja. Mimi bwana na shida sana. Nampenda Mungu sana. Nampenda Mungu sana. Na hivi nimeitwa kwenda kuwa mgeni rasmi huko kwenye kanisa letu Dar es Salaam." Okay. Akasema ila mwalimu, ndoa inanisumbua sana. Mke wangu bwana nampenda sana. Ananisumbua. Nikamuuliza, wewe una miaka mingapi? Akasema mimi ni kijana tu mkomavu, nina miaka 27. Kwanza nilivyomtazama wa kiume nikasema cha kwanza huna adabu. Wewe miaka 27 wewe ni mdogo wangu wa mwisho. Tena ka mwisho, kadogo kangu ka 8, ka 6 sijui. Alafu unaniambia habari yako. Alafu unasema umeokoka wewe. Kaambia una adabu.
Akakaa chini, si wale wamesoma najua, vijana waliosoma mchungaji, ukiwaambia yeye nakuelewa hivyo hivyo ndio una mwalimu, anambia kaa chini hapa una adabu. Akasema haya niambie sasa. Ah, samahani mwalimu na nini. Akasema tena ndio unawafanyia na wachungaji hivyo kwa sababu na hela. Kwa sababu umeajiriwa mamlaka ya ndege, mamlaka ya viwanja vya ndege, una adabu wewe. Katulia chini. Mwalimu samahani unajua. Nikasema niambie. Sasa mwalimu unajua mimi nampenda nini? Lakini amenizibia simu, apokei simu, amenibroko, amefanya hivi na hivi, nimekaa kwenye maombi na nini, Mungu anijibu. Nikasema ndio maana hakujibu, huna adabu. Nikasema kaa nikufundishe. Nikasema wewe umesema unampenda Mungu. Akasema nampenda Mungu sana. Nikasema humpendi. Acha mbwembwe. Akasema haiwezekani. Mwalimu, mimi nampenda Mungu, mimi najitoa. Najitoa mwalimu. Hivi tu nimejipanga, wameniita kuwa mgeni rasmi kanisani kwetu kule Dar es Salaam. Naenda kutoa, tuna ujenzi wa kanisa. Nikasema umeona jambo la pili, we una adabu. Anayejitoa hajiinuinui hivyo. Tulia nikueleze kijana. Akakaa chini nikamwambia sikiliza. Wakati mke wako amekuzimia simu, huyu binti yako, binti, umejisikiaje? Unajisikia hali gani? Asema nimejisikia vibaya, nashindwa hata kula hata kulala. Vipi huwa ukimkosea Mungu huwa unashindwa kula hata kulala? Anasema kwanza hata najuaga nimemkosea, mpaka mchungaji ahubiri ndio najua kumbe na hapa nilikosea. Akasema sasa unayempenda ndio huyo anayekufanya usilale, usile wala kulala, ila Mungu mpendi. Umechukua nafasi ya Mungu umemweka huyo binti, na Mungu hapendi upumbavu huo. Kama unataka haya mahusiano yako yakae vizuri na mke wako huyo, mrudishe Mungu kwenye nafasi yake, alafu ukiomba atakujibu maombi yako. Ndio kakashtuka akasema Akasema naenda kufunga sasa hivi. Akasema sio swala la kufunga, acha kwanza hiki kiburi hiki ulicho nacho. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Andika haya mambo mawili ya mwisho. Nimesema a heart to serve, willing to lay down their life in love and humility. Wanakuwa tayari kuyatoa maisha yao kwa upendo. Mwalimu, hiyo unaipata wapi? Unaipata kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2. Aliyepata atusomee, tumalizie hapo. Aliyepata atusomee. Aliyepata atusomee watu wa Mungu. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 na wa 3. Umeshaipata? Inasema hivi, hey, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa. Sema si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Lile neno kwa moyo anamaanisha kwa kujitoa. Kwa moyo, si kwa kutaka fedha ya aibu. Maana yake kuna fedha inaitwa fedha ya aibu. Unataka ulipwe. Kwa mfano, unaona askofu alikuwa ananiita hapa, nitakiwa nimwambie, unajua mimi huwa nalipwa posho kiasi kadhaa. Fedha ya aibu. Umenielewa mtu wa Mungu? Fedha ya aibu maana yake nini? Nauza. Huwezi kuuza kitu Mungu amekupa. You can't sell. Huwezi kuuza. Anasema wala si kwa kama wajifanyao mabwana wala wa wale walio chini ya utunzaji wao, bali iweni mifano kwa lile kundi. Ukiwenga King James, tafsiri ya Kiswahili King James, King James bado umeweka hiyo hiyo, hauna tafsiri hiyo. Okay. Anasema wala si kama wajifanyao mabwana wa wale walio chini ya utunzaji wao, bali iweni mifano kwa lile kundi. Iweni mifano, maana yake kuweni kielelezo. Usijifanye bwana. Ndio kile nilikuwa naongea point ya kwanza, a burden to serve. Usijifanye bwana, a heart to serve. Usijifanye bwana, uwe kielelezo. A heart to serve. Amen, amen. Bwana asifiwe. Lakini anaposema mkilitumikia kwa moyo, maana yake uwe na moyo, moyo wa kujitoa unapolichunga kundi.
Usitafute fedha ya aibu unapolichunga kundi. Tunazuia baraka kubwa sana. Kwa mfano nilikuwa naambia vijana wangu fulani, nikasema wewe fikiria, unaambiwa nenda kawasaidie watu, alafu unawaambia siwezi kuja kuwasaidia mpaka mmenilipa shilingi 100,000, 200,000. Alafu hiyo 200,000 itakufikisha wapi? Itakufikisha wapi? Ndio maana hapo mzee huyu anasema, na ukiona ukisoma haya maandiko utaona alikuwa akiwaambia wazee. Wazee kwenye Biblia maana yake viongozi. Anawaambia viongozi. Na inazungumza hata kwa wanakwaya, mnisikilize watu wa Mungu. Usitengeneze. Unajua kutengeneza standard unapoteza value ya kingdom. Mungu anamiliki kila kitu. Unapoitwa kwenda kutumika, fanya kwa moyo. Kama ni kuombea, ombea kwa moyo. Kama watu hawatakutambua leo, kuna miaka watatambua. Kuna siku zinakuja watasema tunacho chombo, tunaye mchungaji, tunaye mtu hapa. Lakini unapotengeneza mifumo yako unajiharibia. Na ndio kanisa limefikia huko. Aya, umepewa, zimekusaidia nini? Zimekufikisha wapi? Zimekufikisha wapi? Umepewa, zimekufikisha wapi? Nilikuwa namwombea kijana wangu mmoja amekuja na gari mpya kabisa, mpaka moyoni nikawa nasikia. Anasema, mwalimu, mimi nimetaka uliombee hili gari ndio liingie kazini. Alitoka na gari yake mpya, hizi tipa kubwa, ameagiza kutoka huko nje, limekuja tu akaleta, akanifuata mpaka kwenye huduma nilikokuweko, akanipa funguo, kwa sababu ni kijana wangu wa mambo ya YouTube na anasimamia kampuni yake. Kwa hiyo akawa ameagiza gari kwenye kampuni yao, ile tipa kubwa, akaniletea funguo nikae nazo niziombee. Alafu baadaye nilivyorudi nyumbani nikakuta gari amepaki nyumbani kwangu. Alimkuta mama akamwambia, mama, nimeleta gari nyumbani, ikae nyumbani kabla haijaenda kufanya kazi. Alafu namfuata baba kule kwenye semina. Akaja kwenye semina, tukafamaliza semina kule tulikokuwa. Nimerudi Jumatatu. Jumatatu inayozungumza ni ya juzi, nimemaliza semina Jumapili. Nimerudi Jumatatu. Nimekaa pale nikafanya ibada ya kuombea lile gari, baadaye nikamkabidhi na zile funguo. Akaniambia, baba, unavyoniona nimelipa michango yote na nini, hatuna hata hela ya kutoa sadaka hapa. Nikamtazama afu nikatabasamu. Kamwambia mimi nimefanya hiki nilichokifanya. Akasema, lakini sisi tunachoahidi ni kwamba baba, tukipeleka gari ofisini tutakuja kumwaga tripu za mchanga zisizopungua 2 kwenye site utakaotuonyesha tukamwage mchanga. Sijui unanielewa ninachosema. Anasema hiyo itakuwa kama sadaka yetu. Nikamwambia don't worry. Amen, amen. Wangapi wananielewa ninachosema? Kwa hiyo anasema mtumikieni Mungu, nyinyi lichungeni kundi mlilowekewa, tena sio kwa kulazimishwa. Kuna watendakazi wanafanya kazi kanisani kama analazimishwa mpaka abembelezwe na message ya mzee wa kanisa. Unajua nyinyi kwaya ndio tunawategemea kwenye hii semina. Unajua mwingine andike, unajua nyinyi praise, unajua nini. Mimi wanatimu wangu wananijua, wananifahamu vizuri. Nawaambiaga nyinyi mkigoma bakeni hapa, Mungu anao watu huko ninakokwenda, ataenda kuwainua, watafanya kazi. Sasa mwalimu, unawaambiaga hivyo ili kuwavunja moyo? Hapana. Nawaambiaga hivyo nikiwa na upendo ili kuwasaidia wasije wakaanza kufanya kazi kwa kujilazimisha. Wangapi wananielewa ninachosema? Andika ya mambo ya mwisho. Andika jambo lingine kwenye wito wa uongozi au wito wa kichungaji, lazima kuwe na neema ya kuongoza. Sema neema ya kuongoza. Neema ya kuongoza. Neema ya kuongoza hii tunaita grace to lead, grace to lead, grace to lead empowered by the Holy Spirit. Hii unawezeshwa na Roho Mtakatifu. Unawezeshwa na Roho Mtakatifu kufanya nini? Cha kwanza kuchunga, cha pili kufundisha, cha tatu kucorrect, yani kama kusahihisha. Unalisahihisha kundi lisipoteze mwelekeo. Amen, amen. Amen, amen. Lakini cha nne, to guide. Guide maana yake unalifanya nini? Unaliongoza kundi.
Kwa grace to lead, neema ya kuongoza lazima uwe nayo. Lakini jambo la mwisho, commitment to truth. Na hii ndio lazima wito uwemo ndani, uwepo na huu mzigo, commitment to truth, kujitoa kwa kweli. Unajitoa kwa ajili ya kweli. Usidanganye watu. Usianze kusema Roho Mtakatifu ananiambia wakati hujasikia chochote. Kwa sababu umegundua ukisema Roho Mtakatifu ananiambia watu wanatengeneza tension. Kasemaje? Kumbe mawazo yako. Hapana, kuwa committed to the truth. Itafute kweli, afu isimamie kweli ya neno la Mungu. Wito wa kiongozi na kichungaji umebeba hayo mambo pia ndani yake. Kama unao wito wa kweli, kuna kujitoa kwa ajili ya kweli. Hapa tunazungumza ni passionate about sound doctrine. Unakuwa na fundisho la kweli na kuhubiri neno. Usihubiri mawazo, hubiri neno. Hubiri neno la Mungu. Usihubiri misisimko, hubiri neno. Hubiri neno la Mungu. Simamia fundisho la kweli. Usiruhusu matakataka. Neno la kweli linasema nini? Hilo ndilo lisimamie. Kwa hiyo wito wa kweli wa kichungaji utakuwa na hiki moyoni. Ndio maana unakuta wachungaji wa namna hii wanakuwa kama vile na resistance, wanakuwa kama watu wa protocol. Unaweza ukasema mbona mchungaji anipi kuhubiri? Anakusaidia, anakujaribu kukujenga kwanza kabla hujasimama hapa. Amen, amen. Na mnanisikia wachungaji wengine wanafikiri utawajengaje? Jifunze kuwapeleka. Kwa mfano kwenye viwanja, unamwambia simama ubili, unamsikiliza. Usimjengee kanisani, anasimama hapa anza haleluya. Siku moja nilimpa kijana wangu nikiwa nasoma chuo, nikiwa mwenyekiti wa wanafunzi waliookoka vyuo vikuu, nikampa kijana wangu simama madhabahuni kwa sababu ni kiongozi wa uinjilisti. Nikasema mpaka amechaguliwa na fellowship nzima ya wanavyuo, basi anaweza kusimama. Akasimama hapa. Ni siku hiyo tena bahati mbaya sikuwepo, akaanza kuhubiri haleluya haleluya. Amekazana pale na ubili, anasema leo nawahubiria mzimu mweupe na mzimu mweusi. Akasema mzimu mweupe umeambatana na matendo meupe mazuri. Kumbe yeye alisoma kwenye Biblia ya Kiingereza imeandikwa Holy Ghost. Sasa akasema ghost ni mzimu, kwa hiyo na holy utakuwa ni mzimu mweupe. Wangapi wananielewa ninachosema? Sasa amemaliza kuhubiri, kiongozi mmoja wa wadada kwenye kile chuo akanipigia simu akasema, mwenyekiti, imekuwaje? Unatuleteaje mhubiri anayesema mzimu mweupe na mzimu mweusi, afu anatuambia tuushike mzimu mweupe? You see? Mimi nikampa kufundisha. Sasa pastors anayelinda fundisho la kweli hata mruhusu kila mtu kusimama madhabahuni. Lakini sio tu kutomruhusu, na ye mwenyewe hata ruhusu kufundisha asichokijua. Kwa sababu ukifundisha usichokijua utadanganya watu, utasema yasiyokuwepo. Fundisha ambacho Mungu amekufundisha na unakielewa na umekifanyia utafiti, au saa nyingine umekiishi kabisa. Na sio tu kukiishi, umewatafuta na watu wawili watatu wanaojua kuliko wewe, wakakuelekeza kwa usahihi na ukaprove ndivyo kilivyo. Fundisha hicho. Ukifundisha kanisa litajengwa na litakuwa imara. Sasa shida ya kufundisha vitu ambavyo hata sisi hatuvijui ndio linavyopeleka hapo. Unakuwa kiongozi wa wanamama, kiongozi sijui wa Bible study, kiongozi wa nini, unafundisha kitu na wewe ukijui. Kaa darasani. Na ndio maana semina kama hizi zinakuja ili kwanza tujue, alafu tuwe na ujasiri wa kusema na kufundisha na kuongoza. Kama umenielewa sema amina. Wangapi wamenielewa? Bwana asifiwe. Nilikuwa nakupa utangulizi, cheki hayo mambo manne ndani yako. Afu ukigundua yamepotea, anza kumuomba Roho Mtakatifu. Mwambie nisaidie, weka mzigo ndani yangu wa kutumikia, sio kutumikiwa. Weka mzigo ndani yangu kwa ajili ya nafsi.
Kama ni mwana praise hivyo hivyo, kama ni kiongozi hivyo hivyo, kama ni mzee wa kanisa hivyo hivyo, kama ni mchungaji hivyo hivyo. Omba Roho Mtakatifu akusaidie. Kama umenielewa sema amen na simama mahali ulipo. Mambo manne nimeyasema kwenye utangulizi huu. Wito. Mwambie jirani yako wito. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana, omba mbele za Mungu. Omba mbele za Mungu. Omba mbele za Mungu aliye hai. Kama kuna jambo umelielewa hapa, omba mbele za Mungu. Kwa nini nakwambia uombe? Maana yake mwambie Mungu kile ambacho umeelewa, kile ambacho umeelewa, kile ambacho umeelewa. Mwambie Mungu, ninaomba nisaidie sasa. Mwambie Roho Mtakatifu. Omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha, mtu wa Mungu. Omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Mando robo sanda rabakor. Omba kwa kumaanisha. Nataka uombe kwa kumaanisha. Maanisha, paza sauti yako mbele za Bwana. Mtumishi wa Mungu alituambia ukiita kwa sauti, Yesu anageuka. Omba kwa kumaanisha. Omba kwa kumaanisha. Kesho nitakapokuwa na kuelezea saini ya wito, wito wa kweli, nitakapokuwa na kuonyesha viashiria kwamba umeitwa na wito wa kweli. Omba kwa kumaanisha. Mwambie Mungu akusaidie katika hivi ulivyojifunza. Mwambie Mungu akusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno lako sasa katika jina la Yesu. Oh, tumesikia maana ya wito, ya kwamba ni mwaliko, mwaliko wa kiungu katika jina la Yesu. Ni wewe uliyetualika, e Bwana, ni wewe uliyetuita, ni wewe uliyetufanya kuwa watendakazi kwenye ufalme wako. Hatukujifanya sisi, lakini umetupa mwaliko wa kiungu ili kulitumikia kusudi lako, wala sio makusudi yetu, e Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Na wewe umetuambia tunapolitumikia kusudi lako tulitumikie kwa njia maalum, kwa njia maalum. Oh, umetuita ili tutembee kwenye njia ambayo wewe utatuongoza. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya neno lako. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, hili ni neno lako Bwana. Nimenena tena jioni ya leo kwa ajili ya watumishi wako hawa, juu ya kiongozi na wito wake. Asante kwamba umewaita, umeweka huo wito ndani yao. Nami ninaomba kwa jina la Yesu, yale mambo manne uliotufundisha huku ndani ya juu ya mzigo ya nafsi, juu ya mzigo kwa nafsi za watu wako, uachilie ndani yetu e Bwana, kama tulioitwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mchungaji, kila kiongozi, kila mtoto wako aliyesikia neno hili, e Bwana, kwa jina la Yesu, ninaomba amsha akili yake, ninaomba amsha ufahamu wake, apate kuelewa sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na makusudi yako, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Mandarabasha, mandarabasha. Endelea kuomba kidogo. Mandorobosi rimandarabakorabasaya risandarapakora rikandarabasa rikokondorobosa. Naendelea kuomba. Kwa nini nasema uombe? Ili Roho Mtakatifu akupe ufunuo binafsi kwenye kile ulichojifunza. Roho Mtakatifu akupe uelewa wako binafsi. Mandarabasandarabakorabasia risandarapakora rimandarabasia rikokondorobosa riyandarabasa rindorobosandarabakora.
Rabasaya, Rikandarapakora, Rikokondorobosa, Rikandarabasaya, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, huo wito ambao Bwana ameweka ndani yako, huyu Bwana aliyekuita hayafungue macho yako, macho ya moyo wako, macho ya roho yako, macho ya rohoni yaone sawasawa kwamba umeitwa kwenye hiyo nafasi juu ya kusudi yipi. Rakashandarapako rimandarabasia rikondorobosa rikandarabasa risandarapakora rikokondorobosa rikandarabasaya kandoriandarabasa rimandarabakora rimandarabasia rikokondorobosa rikandarabasaya kandorobosa ndarabakora rimandarabasa. Mwambie Bwana nisaidie. Inawezekana nimekuwa nikipenda juu ya kutumikiwa na sio kutumika. Nisaidie Bwana. Rabasanda rimandarabakora rimandarabasiria rindorobosanda rabakora basa rikandarabasaya kandorobosa risandarapakorabasaya. Jiombee Bwana, jiombee, jiombee mtu wa Mungu, jiombee mtumishi, jiombee, jiombee, jiombee mwana wa Mungu aliye hai, jiombee. Kandarabasa rimandarabasa. Wito ulio nao sio wa kawaida. Wito ulio nao, wito ulio nao, Mungu amekuamini kwamba wewe ni mbeba ajenda zake. Mungu amekuamini kwamba wewe ni mbeba ajenda zake. Mungu amekuamini, Mungu amekuamini. Mungu amekuamini, amekuamini kwenye huo wito, amekuamini kwenye huo wito. Haijalishi mazingira ya nje yakoje, lakini mwambie Bwana, fungua macho yangu nione. Huo wito ni wito wa kiungu, huo wito ni mwaliko wa kiungu kwa ajili ya kusudi lake. Usijichukulie kawaida, wewe sio wa kawaida kwenye nafasi yoyote ulio nayo. Kando robosa risandarapakora rimandarabasa rikokodorobosa rikandarabasaya kandoriandarabasaka rimandarabakora rimandarabasiria. Oh, zile fikra ambazo zimekuwa zikikusofisha ili uonekane we mtu wa kawaida, ili uishi sawasawa na dunia, kataa hizo fikra ndani yako. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, nisaidie mara hii, nisaidie mara hii, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Oh, Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa juu ya Yesu akamsaidia Yesu, ndiye huyo huyo anayekaa na sisi, ndiye huyo huyo anaweza kutusaidia, ndiye huyo huyo anaweza kutuwezesha. Kandorobosandarabakora rimandarabasia rigokodorobosa rikandarapakorabasaya, kwa jina la Yesu aliye hai.